Leo hii mtazamaji, tutazungumza ugawaji wa vyandarua, hilo zoezi ambalo linaendelea hapa Zanzibar. Katika studio zetu tunaye Mwinyi Isa, huyu ni afisa kitengo cha malaria Zanzibar. Karibu sana.
Asante, asante ndugu watangazaji.
Kwanza tunataka kujua kwa nini mkaamua kugawa hivi vyandarua.
Asante ndugu mtangazaji. Nadhani kama ulivyosema kuwa zoezi la ugawaji wa vyandarua linaendelea na lengo kuu la kugawa vyandarua ni kama tunavyojua kwa chandarua ni moja kati ya mikakati ambayo inatumika na inatumiwa na Wizara ya Afya katika kujikinga na malaria. Mbali ya mikakati hiyo, kuna mikakati mingine ambayo tunaitumia na ni maarufu, zoezi la upigaji dawa majumbani, matumizi sahihi ya tiba ya malaria kwa kutumia dawa zile za mchanganyiko za artesunate na amodiaquine, lakini vile vile ufuatiliaji wa wagonjwa wa malaria katika ngazi ya kaya, na vile vile tunasisitiza suala zima la watu kutumia dawa, yani kuchunguzwa damu kabla ya kutumia dawa zile za malaria. Sasa tukija kwenye mada yetu kuu ya vyandarua, tunasema kuwa bado Zanzibar au Wizara ya Afya inaendelea kusisitiza kwa jamii itumie vyandarua vilivyotiwa dawa, na Shirika la Afya Ulimwenguni vile vile limesisitiza hilo, na moja kati ya mikakati ambayo inashauriwa na Shirika la Afya Ulimwenguni kwa matumizi ya vyandarua vilivyotiwa dawa. Na tafiti mbalimbali zimefanyika duniani, nchi mbalimbali Afrika, Tanzania, Kenya na nchi nyingine, na zinaonyesha kuwa kama mtu atatumia chandarua kilichotiwa dawa kwa 50%, yani kuna uwezekano wa kujikinga na malaria kwa 50%. Kwa hiyo tunajua kuwa chandarua ni kitu ambacho kinatumika na kinatumika kwa muda mrefu, tofauti labda na zile dawa ambazo unatumia labda za iti ukipiga, lakini ukitumia chandarua aidha kama umekipata au umekinunua, una uhakika kwa chandarua kile utakitumia si chini ya miaka 3. Kwa hiyo kutakuwa kuna faida nyingi tu. Asante mama.
Lengo la kugawa vyandarua ni nini?
Sawa, nadhani kama tunakumbuka kuwa zoezi la ugawaji wa vyandarua Zanzibar sio geni. Zoezi hili lilifanyika mwaka 2012 kwa Zanzibar nzima, na lengo kuu kama nilivyosema ni kukinga watu wasipate malaria. Sasa katika zoezi lililofanyika mwaka 2012 ambalo kama tutakumbuka kuwa zoezi hili lilikava Zanzibar nzima, jumla ya vyandarua kama 700,000 viligawiwa kwa wananchi, na kwa wakati ule tunaamini kutokana na watu waliokuwa kwa wakati ule takriban ilikuwa population iko kama milioni 1.3 hivi waliweza kukingwa na malaria. Sasa tunajua kwa chandarua tafiti zinaonyesha kuwa kinatumika si zaidi ya miaka 3, na kama kitakuwa kina bahati ya kwenda zaidi ya miaka 3 itakuwa mara nyingi ile dawa yake itakuwa bado haipo. Kwa hiyo tumemaliza mwaka 2012, sasa hivi tuko mwaka 2016. Kwa hiyo hii itakuwa ni marejeo ili kuhakikisha kuwa jamii yetu bado ina vyandarua vya kutosha. Kwa hiyo lengo la kutoa vyandarua hivi ni kuongeza vyandarua katika jamii, lakini halikadhalika kuhakikisha kuwa wananchi vile vyandarua ambavyo vinavyopewa wanavitumia ili kuweza kujikinga na malaria.
Hasa matumizi yake ni nini?
Sawa, sasa tukizungumzia suala la malaria na vyandarua, nadhani kwa mwaka huu 2016 tumeanza zoezi hili katika wilaya ya Mjini juzi tu, Jumamosi, Jumapili, na tumemaliza hivi juzi tu, na takriban tumepanga kuendelea na zoezi hili leo katika wilaya ya Magharibi, yani leo, kesho mpaka Jumatatu wilaya ya Magharibi, na baada ya hapo tutaendelea kukava wilaya nyingine zilizobaki. Kama tunavyojua kwa sasa hivi Zanzibar ina wilaya 11 serikali, na sisi tushaanza wilaya ya Mjini, tumekava uzuri, ambapo takriban katika hizi siku tatu jumla ya vyandarua kama 200,000 vimeweza kutolewa, na tunaamini kwa vyandarua hivi vitaweza kukinga kiasi takriban ya watu kama 400,000 ambao wako katika wilaya ya Mjini. Sasa leo tumepanga kuanza wilaya ya Magharibi na tumekusudia kukava maeneo haya ambayo yameanzia shehia ya Sharifu Musa mpaka shehia za Mbuzini na tutaishia Mfenesini. Kwa hiyo hizi shehia zilizokuwekwa hapa kama 9 ukijumlisha, zoezi hili litafanyika leo. Labda nizitaje tu hapa kwa mukhtasari ili wananchi waweze kupata taarifa na waendelee kujua kwa zoezi hili lipo katika shehia zao hii leo. Kuna shehia ya Mwanyanya, shehia ya Kama, Mfenesini, Sharifu Musa kama nilivyoitaja, shehia ya Kihinani, Kibweni, Mbuzini, Bububu, Chuini, Kwa hiyo shehia hizi 9 zoezi la ugawaji wa vyandarua litaanza leo na kesho tukijaliwa tutaendelea wilaya Magharibi, lakini shehia ambazo hizi zinapakana na wilaya ya mjini ambazo labda shehia za Tomondo hizo, shehia za Mwanakwerekwe, Magogoni, Welezo, Mtofaani. Kwa hiyo tukijaliwa vile vile tumekusudia kukamilisha wilaya ya Magharibi katika yani itapofika Jumatatu tukijaliwa. Kwa hiyo takriban shehia kama 27 hivi kwa wilaya ya Magharibi tumekusudia kuzitoa vyandarua. Na tunajua kuwa wilaya ya Magharibi ina shehia 39, lakini tukakumbuka mwaka jana tulifanya zoezi la ugawaji wa vyandarua katika shehia 12 za wilaya hii, wilaya shehia 4 katika wilaya ya Magharibi A, lakini shehia 8 katika wilaya ya Magharibi B. Na katika hizi shehia 8 za Magharibi B, kuanzia shehia ambazo zimeanzia Kisauni kuelekea Fumba. Kwa hiyo hizi tulikava uzuri mwaka jana, na shehia za Dole, Kizimbani, Mwakaje na Bumbwisudi hizi tuliweza kutoa vyandarua mwaka jana. Kwa hiyo shehia hizi 12 katika zoezi hili la mwaka huu hazitoendelea, lakini azma yetu ndani ya miaka mitatu tuweze kuzipatia vyandarua ili ziende sambamba na wananchi wake waweze kujikinga na malaria.
Lakini kwa nini mkaamua kugawa kipindi hichi hivi vyandarua? Kuna kitu gani hapa?
Sawa, kama nilivyosema, program zetu au mpango wetu wa kazi unaonyesha kuwa kila baada ya miaka mitatu tunahitajika kugawa vyandarua Zanzibar, kwa sababu tafiti zinaonyesha kuwa matumizi ya vyandarua Zanzibar bado yako chini, kwa sababu Shirika la Afya Ulimwenguni na mipango yetu inaonyesha kuwa vyandarua ili viweze kutumika uzuri kwenye nchi lazima matumizi yake yasipungue 85%. Yani, lakini vile vile kuwepo kwa vile vyandarua ambao tunaita net ownership, kutokana na tafiti tulifanya mwaka 2014 inaonyesha kuwa angalau kwa kila nyumba moja Zanzibar ina chandarua kimoja, imeonyesha kuwa 80%. Lakini bado kwenye matumizi tuna changamoto ambayo ni 60% tu. Kwa hiyo tunaongeza matumizi, yani matumizi ya vyandarua yanashawishiwa na kuwepo kile chandarua chenyewe. Kwa hiyo ili mtu aweze kutumia chandarua lazima awe nacho chandarua. Kwa hiyo lengo la kuendesha zoezi hili la ugawaji wa vyandarua bila ya malipo, serikali imepanga kuongeza matumizi ya vyandarua, lakini vile vile kama nilivyosema, kwa ili matumizi yawepo lazima vile vyandarua vyenyewe vivipo. Kwa hiyo ndio maana kwa vyandarua vinatolewa bure, na tunategemea kuwa matumaini yetu kuwa kila atakayepata chandarua hichi aidha amepata kwenye mgao huu ambao unatolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar au atanunua mwenyewe kwa kuongezea. Kwa hiyo tunaamini kuwa tunamshawishi kwa vile vyandarua aweze kutumia ili aweze kujikinga na malaria.
Wananchi wanavifua vile, lakini madhara yake yakoje?
Sawa, kama tulivyosema kuwa tafiti zinaonyesha kwa chandarua ukikifua zaidi ya mara 15 dawa inapungua. Sasa kama dawa inapungua, ina maana tunaelekezwa kwa tupunguze kufuafua vile chandarua. Na ukitizama katika desturi zetu, culture yetu, unaweza kukaa kwenye chandarua mwaka mmoja ukakifua labda mara mbili mara tatu. Lakini vile vile katika ufuaji maelekezo yanasema kuwa tunatakiwa tusitumie dawa kama hizi za Jik au zile blue, kwa sababu chandarua chenyewe kinakuwa kimetiwa dawa, na kama kimetiwa dawa ina maana chemical juu ya chemical, kwa ile asili na nguvu ya ile dawa ambayo imekusudiwa aidha kuua mbu au kufukuza mbu inaondoka, inapungua kidogo dogo. Kwa hiyo tunashauriwa kwa chandarua tukikifua tufue labda kwa sabuni ya kawaida na tukianike katika pahali ambapo hapana jua, kivulini. Sasa tukija kwenye zoezi letu hili la ugawaji wa vyandarua, nadhani kama tulivyosema kuwa tulifanya mambo mengi. Kwanza tuliambia jamii aidha kupitia serikali, kupitia masheha katika matayarisho, na mwisho wake baada ya hapo tulifanya usajili katika kila kaya, yani nyumba hadi nyumba, kwa kupitia masheha pamoja na wasaidizi wao. Kwa hiyo baada ya hapo tulifanya quantification ya vyandarua. Baada ya quantification tulifikia hali ya kugawa vile vyandarua katika jamii. Kwa hiyo hapa napenda kutoa wito katika zile wilaya ambazo zilizobaki, ambayo itakuwa ni wilaya 7 kama sikosei. Pemba kuna wilaya 3, Wete, Chake Chake, Micheweni, lakini vile vile kwa Unguja tuna wilaya hizi za kaskazini mbili, kaskazini A na B, lakini tuna wilaya ya kati na kusini ambayo tunategemea baada ya wiki mbili kuendesha zoezi la usajili wa kaya. Kwa hiyo katika usajili huu tunaomba jamii iendelee kutupa ushirikiano. Watapopita wajumbe wa masheha pamoja na masheha wao wakubali kufanywa usajili, na ili upate chandarua. Kama tunakumbuka juzi katika maadhimisho ya siku ya malaria duniani, Mheshimiwa Waziri wa Afya Mheshimiwa Mahmoud Thabiti Kombo alisema kuwa anaomba wananchi waendelee kutoa ushirikiano kufanya usajili, kwa sababu ili uweze kupata chandarua lazima uweze kusajiliwa. Sasa katika ugawaji ambao tumeufanya wilaya ya Mjini siku hizi tatu, tumeona kidogo kuna changamoto mbili tatu, hasa katika sehemu ya usajili. Kuna watu wengine wakati wa usajili walipopita wajumbe walikataa, lakini ilipofika siku ugawaji wao walikuwa ndio mwanzo kuja kulalamika kwa masheha pamoja na kwetu sisi. Kwa hiyo tunatoa wito, tunaomba jamii iendelee kutupa ushirikiano katika hizo wilaya saba zilizobaki, watapopita wajumbe wa masheha pamoja na masheha na wengine maafisa ambao kutoka wilayani wakubali kufanywa usajili. Ukishafanywa usajili.